Inawezekana mpaka leo huwa unajiuliza swali hili kwamba hivi mpenzi wangu ni kitu gani huwa nakiona ni kizuri kwenye maisha yangu? Kwa sababu usipoweza kujua kitu kizuri, kitu kitamu, kitu ambacho kina mvuto, ambacho mpenzi wako atakiona, atakipenda na atakuwa tayari kukilinda kile kitu kisipotee kwenye maisha yake. Usipojua hivyo, ina maana kila siku utakuwa una migogoro kwenye mahusiano. Ndio maana watu wengi kwamba wanakuwa na sifa nzuri ambazo ziliwavutia wapenzi wao, lakini baada ya kuanzisha mahusiano serious na yule mtu, zile sifa anaanza kuzipunguza, anaanza kuziondoa. Inawezekana mwanzoni ulikuwa mcheshi, inawezekana mwanzoni ulikuwa ni mtu ambaye una maono, inawezekana mwanzoni mtu ambaye ulikuwa ni msafi, lakini baada ya kuolewa au baada ya kuoana na mtu fulani ukapoteza hayo yote. Inawezekana mtu ulikuwa na jitihada, unapambania maisha, ni mwanaume, unajituma, lakini baada ya kuingia kwenye mahusiano baadaye ukaja ukarelax, ukawa lazy. Kwa hiyo hayo mambo yakazidi kuchanganya, kuharibu na kuondoa ile thamani ambayo mpenzi wako aliiona mpaka na kuruhusu kuingia kwenye maisha. Sasa leo nataka nikufundishe mambo makuu matatu ambayo mpenzi wako huwa at 100%, asilimia kubwa ya watu wengi ambao wanaingia kwenye mahusiano mwanzoni pale huwa wanayaona ni mambo mazuri na yanawashawishi mpaka waje kwako. Kwa sababu haya mambo usipoyajua, yawezekana kila siku utakuwa unakimbiwa na wapenzi, kila siku utakuwa unakimbiwa, kila siku utakuwa unaonekana kinyaa mbele ya mpenzi wako. Ndio maana unashangaa anakuacha, anakupuuza, anakutupa, anakutupilia mbali, au muda mwingine anakudharau. Sasa mambo haya matatu nataka hakikisha anza kuyaweka kwenye maisha yako, yarejeshe tena, na hakika yataanza kufanya kazi. Na hata kama muda mwingine hujapata mchumba, unataka kuelekea kwenye ndoa, tengeneza hivi vitu visipotee, visikose kwenye maisha yako, kwa sababu ndo chanzo cha kuvuta vitu vizuri, chanzo cha kutengeneza mvuto wa kuleta mambo mazuri, watu wazuri, watu sahihi kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza ni passion. What is your passion? Passion ni kama uhitaji, au tuseme passion ni kama maono fulani. Sasa nataka nikuulize kwamba wewe kwenye maisha yako una passion gani? Na passion ni kitu ambacho yani kwamba unakuta una kusudi fulani, unataka upige hatua fulani, ubadilishe kitu fulani. Inawezekana ni kwenye tasnia ya biashara, kwenye tasnia ya usanii, kwenye tasnia ya maisha, kwamba ni mtu ambaye kwamba hautulii, unahitaji kuexperience kitu cha pekee, kitu kizuri, hata kama ni mahusiano. Yani una passion, una ule uhitaji kwa mpenzi wako, unamtengenezea mazingira ya kujiona sasa ni mtu bora. Sio kwamba unaingia kwenye mahusiano alafu unakuwa uvuguvugu, hauonekani kama una hamasa na mahusiano au hauna hamasa. Ni mtu ambaye yani haueleweki. Sasa ukiwa ni wa hivi, na maana ni kitu kinachoboa, mpenzi wako atakuona ni mtu wa ajabu, ni mtu ambaye hufurahishi, ni mtu ambaye unakela. Kwa hiyo ndo maana ukiwa kwenye mapenzi, tengeneza mazingira ya kuwa na hamasa na yale mahusiano. Usiwe ni mtu ambaye umechill, umerelax, yani umejisahau. Hiyo itaharibu mahusiano yako. Lakini kitu cha pili ambacho nakushauri ukizingatie kama unataka utengeneze mvuto mkubwa kwenye mahusiano, hakikisha unakuwa ni mtu ambaye ni playful, mtu ambaye tuseme ni mcheshi. Watu wengi kwenye mahusiano mwanzoni, kwenye uchumba, unashangaa ulikuwa na mpenzi wako, mnacheka, mnafurahi, mnaenjoy maisha, lakini baada ya kuingia kwenye mahusiano unashangaa yani unakuwa ni kama John Cena, I mean ni kama Idi Amin, ni kama dikteta fulani, ni kama mtu ambaye yani kila wakati sura imekunjamana, kila wakati huna tabasamu, kila wakati vurugu, fujo, matusi, maneno, umbea. Sasa haya mambo ukizidi kuyabeba kwenye mahusiano yako, yani sawa unachukua kaa la moto ambalo litaunguza nyumba yako mwenyewe. Lakini kitu cha tatu ambacho mpenzi wako atakiona ni kizuri na bora ukilinde na ukitengeneze ukiweke kwenye maisha yako ni ule uchanya, au tunasema positivity, uboreshaji. Je, ni mtu ambaye uko stagnant au ni mtu ambaye kila siku unataka utengeneze kitu cha thamani kwenye mahusiano, kwenye maneno, kwenye matendo, kwenye mazungumzo?
Kwenye kujiweka, kama ni usafi, kama ni biashara, kama ni ishu ya fedha ndani ya uchumi, kama ni yale mahusiano, yani unachukulia vitu chanya, sio mtu ambaye umebeba kisasi, umebeba majuto, umebeba huzuni, umebeba kukata tamaa. Haya ni mambo ambayo ukiyabeba hayo yote mabovu, ina maana yatakuwa ni chanzo cha kung'oa mizizi kwenye mahusiano yako. Sasa lakini leo ukianza kuwa ni mtu chanya, hata kama mpenzi wako alikuwa ameanza ukorofi, ameanza kununa, ameanza kuwa nini, atafikia hatua mwenyewe ataanza kubadilika. Ndio maana kwenye mahusiano mabadiliko huwa yanaanza na wewe. Ukiona mpenzi wako kila wakati amenuna, hana furaha kwenye mahusiano, jua yawezekana anapitia challenges fulani. Sasa ili uweze kuziondoa na kumfanya umrudishe kwenye hamasa ya kuyapenda yale mahusiano, lazima wewe ubadilika, kuwa ni mtu ambaye ni chanya, kuwa ni mtu ambaye una hamasa, lakini kuwa ni mtu ambaye ni mcheshi. Na haya mambo matatu ndio misingi ya kuboresha na kuimarisha ndoa yako, mahusiano yako, au mapenzi yako, au chumba wako, usije ukavunjika au mpenzi wako kuja kukuacha. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.